Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasi za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa mfika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe na wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua madukani. Tusome, tujifunze. Elimu ya tiba ina siri kubwa sana, elimu ya tiba ina siri kubwa, elimu ya tiba ni ngumu sana. Tiba sio kuchukua tu hichi fanya kile, hapana. Tiba ina siri. Uganga una siri. Inshallah, ukitaka kutegua matego ya miguu, ukitaka kuponya matego ya miguu, pima, jiridhishe ni matego umetegewa ya kichawi, ya kimajini na kadhalika. Kisha kujiridhisha ni yenyewe, chukua kisu chenye mpini wa mti, kisu chochote tu chenye mpini wa mti, nenda kanunue hicho kisu. Kifika nyumbani, hicho kisu kiweke kwenye moto hadi kiwe chekundu. Ile mbao ile ndo uichukue baada ya kuungua mbao iliyoko kwenye kisu, ichukue isage. Chukua mti wa muhogo, chukua mti wa muhogo, mti wote tu wa muhogo, chukua usage wa mti uunguze na wenyewe upate unga wake. Kisha chukua mjusi mkubwa, mjusi mkubwa muunguze na yeye upate unga wake. Baada ya hapo, chukua mafuta ya nyau paka yeyote tu, mchune, mtengeneze mafuta yake. Kisha changanya dawa zote hizo pamoja. Baada ya hapo, utaweka sindano, utaweka na wembe sabasaba. Utaweka mafuta hayo kwenye chombo kizuri kikubwa ambavyo hizo vitu vitaingia vyote, hizo nyembe na sindano. Kisha utakwenda kuzika makaburini siku 3. Siku ya 8 utaenda kutoa dawa yako, itakuwa ipo tayari. Utaweka vizuri sana dawa yako. Sasa akija mgonjwa, ima kama we ni mgonjwa ama ukipata mgonjwa ambao ana tego, utaka utegue, miguu imevimba, hatembei, anaumia, analia, chukua dawa kidogo, weka kwenye maji. Mgonjwa kwanza aanze kukoga, asinywe hiyo dawa, aanze kukoga. Baada akisha koga, chukua nyembe, mchanje ile nyembe ambayo uliweka kwenye yale mafuta, ile ile kati ya zile tatu ulizoweka kwenye yale mafuta, chukua nyembe moja mle, huo unamchanjia. Yani usinunue nyembe nyingine, tumia hiyo. Mchanje chale pale ile sehemu yenye tego mpaka dawa. Baada ya hapo utamwekea dawa kidogo hiyo hiyo ya kwa anapaka. Baada ya hapo, hii ni siku 3 tu ama siku 4. Hakuna tu uchawi tu matego tutakuwa tunasumbua mtu, hakuna. Inshallah na Sheikh Igwe, ukitaka dawa hii ipo, nimeshaiandaa na kuagizia popote. Nipo kwenye hatua za mwisho za kitabu changu, niko kwenye hatua za mwisho ndugu yangu. Haya masomo yote kuna mengine yamo zaidi na kadhalika. Kwa hiyo ni kitabu kizuri, kina mambo makubwa. Ni kitabu kizuri kina mambo makubwa. Kwa hiyo usikose hichi kitabu, kitakusaidia sana. Ni tofauti kabisa na vitabu vingine, kwa sababu ni kitabu ambacho chenye tiba sahihi. Sio chukua kile tu, hapana. Ni kitabu chenye siri za uganga, kwamba ufanye nini mgonjwa apone, upiteje mgonjwa apone, upate nini, kila kitu kimo humo. Inshallah ni Sheikh Igwe. Dawa hii ukitaka na kuagizia popote ulipo, ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi na kadhalika. Inshallah.